Wananchi waishio Razaba Magharibi maeneo ya Makurunge wilayani Bagamoyo mkoani Pwani wamemwangukia Rais Samia Suluhu Hassan wakiomba wasiondolewe kwenye makazi yao. Wakazi hao wapatao 8,000 Jumapili ya Julai 30 walikusanyika na kumwomba Rais Samia awahurumie kwani hawana makazi na hawajui pa kwenda mara tu watakapoondolewa maeneo hayo. Wananchi hao walifikia uamuzi huo baada ya mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge kuwataka wakazi hao kuondoka kwani maeneo hayo wamepewa wakala wa misitu Tanzania TFS.
Mimi naitwa Amina Ali Miruchu, ni mkazi wa Razaba Magharibi. Sisi ombi letu kwa mama yetu Rais Samia Hassani Suluhu, ombi letu sisi ni makazi. Makazi haya sisi tupo hapa muda mrefu, kwa hiyo hatujui hata kwa kuelekea, kwa sababu ombi letu kubwa ni makazi. Tunaishi hapa, kula yetu tupo hapa, hatuna mwelekeo. Tunaposikia hizi za habari za kusema tunataka kuondolewa, kwa kweli kila mtu halali usingizi na wala hajisikii vizuri. Kwa hiyo ombi letu kubwa kwa Mama Samia, rais wetu, mama mpendwa, tunayekupenda kwa chama chetu cha Mapinduzi. Kwa kweli ombi letu kubwa sana sana sana, ombi letu ni makazi, utuachie. Tupo Razaba, Razaba hii tumekaa, watoto wapo hapa, tumezalia hapa, watoto hawa wanasoma hapa. Yaani tunavyozisikia habari hizi zinazovuma, kwa kweli hatuna amani na wala hatujui kwa kwenda ni wapi. Kwa hiyo ombi letu kubwa hilo, tunaomba utusikilize kama wananchi wako wa Tanzania hii.
Niwashukuru sana kwa ujio wenu kwa kuja kwenye mkutano huu, lakini kusudio letu la mkutano huu ni kuiomba serikali ili kwanza tunakiri kabisa eneo ni la serikali, na sisi tunaomba serikali ituonee huruma kupitia mazingira tunayoishi, na hatupingani na serikali na hatuna uwezo wa kuishtaki serikali. Hivyo kwa pamoja kabisa tunaomba serikali ituonee huruma, na hatuna uwezo wa kupambana na serikali kuipeleka mahakamani. Sisi lengo letu ni kuiomba serikali itusaidie. Lengo ni kupata makazi ya wananchi wa Razaba na si kwenda mahakamani. Tunaamini mahakamani ni chombo cha serikali na sisi wananchi ni wa serikali. Sisi ni kumwomba tu Mama Samia aweze kutuonea huruma, lakini si kwenda mahakamani. Kwa hiyo sisi kwa pamoja wananchi wa Razaba, ikiwa mwenyekiti, tunatamka kwamba sisi hatuwezi kwenda mahakamani kushtaki serikali, isipokuwa tunaiomba serikali ituonee tu huruma. Hatuwezi sisi kushindana na serikali wala kupambana na serikali. Lengo ni kupata ardhi ya Razaba kwa makusudio ya makazi, lakini sio kushindana na serikali.
Jina langu naitwa Rua Nasolo Kilobile.
Rua. Tuambie barua umeisikia, semaje?
Barua nimeielewa na nimeisikia, nimeipongeza kwa ufuatiliaji kama kamati. Maombi yangu juu ya Rais Mama Samia, nikiwa mwananchi wa Razaba ambaye nimekaa miaka karibu 30 imefikia. Nia yangu ya kuomba kwamba Mheshimiwa Rais, tuhurumie sisi wakazi wa Razaba. Sasa hivi tunazeekea Razaba. Kilimo ndicho kinachotukuza Razaba na maisha yetu na familia zetu. Hivyo basi serikali ilivyokabidhi mbele ya mali ya asili inaelewa wazi, Mheshimiwa Rais unaelewa kwamba sisi tupo humu ndani ya Razaba miaka mingi. Kwa hiyo maombi yangu naomba Mheshimiwa, tuhurumie wananchi wako, tutakwenda wapi? Kila tunapokwenda serikali ipo na eneo la serikali, na ndio maana tumejikita kukaa kwenye eneo la serikali ili serikali inatutambua katika nchi yetu ya Tanzania. Tanzania hii kuna wafanyakazi na wakulima, na sisi kazi yetu ni kilimo. Tunapopata kilimo na familia, maisha yanakwenda kwa maendeleo ya watoto wetu, kizazi chetu kijacho. Na maisha tuliyokuwa nayo, miche ya kudumu inatusaidia. Mfano, tumeingia miaka chungu mzima tangu 2011 tupo humu, tumepanda miche ya kudumu, minazi, kila kitu. Tegemeo letu Rais, utufikirie mbele ya serikali. Hatuna upinzani na rais, hatuna upinzani na serikali, lakini tunaomba utufikirie wananchi wako Mama Samia, kwa unyenyekevu na huruma ya wananchi wako, na kutegemea familia ya Tanzania yote ipo mikononi mwako.
Muhidini Saidi Fundi, mwenyekiti wa CCM kata hii ya Makurunge. Ndugu wananchi na waandishi wa habari mlioko hapa, nikiwa kama mwenyekiti nimeungana na wananchi hawa baada ya taharuki kubwa ambayo waliokuwepo nayo toka siku ya tarehe 6 mwezi wa 6, naenda nao sambamba nikiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye nayeamini wananchi hawa ndio waliamini Chama cha Mapinduzi kuikabidhi kuiongoza dola, ikiwa ina maana ya kuwatumikia wananchi. Kupitia taharuki yao tumeungana na mimi mwenyekiti wao hatua kwa hatua ili kumuomba Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Wapiga kura wetu wana taharuki, wanaishi kwa hofu. Hivyo kama utaniona, naomba wananchi hawa kwa namna yoyote, kwa huruma wako kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jaribu kuangalia huruma wa wananchi hawa. Kipindi chote cha nyakati zote hawaamini serikali ya chama kingine kutatua matatizo yao, isipokuwa serikali inayosimamiwa na Chama cha Mapinduzi wanaamini hata haya yatakwisha. Lakini pia nataka nizungumzie kwa kata kwa ujumla, kwa fursa hii ambayo waandishi wa habari mnanisikia hapa. Kata ya Makurunge ina changamoto nyingi sana, hususan kwenye upande wa ardhi. Yupo mwekezaji anaitwa Adhania ambaye alipewa eneo mwaka 1986 na mwekezaji yule hajafanya chochote, lakini mwaka 2023 tayari ameanza utekelezaji wa uwekezaji, na ikiwemo mpaka mwaka na 80 eneo lile aliposhindwa kufanyia kazi, wananchi mle wapo na wamekuwa wapiga kura wetu. Kwa sasa hivi wananchi wale wanasumbuliwa, wanapigwa, wengine wachomewa nyumba zao moto na wamepelekwa mahakamani. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa, kama msaidizi wako wa Chama cha Mapinduzi kata ya Makurunge, hiko haja kubwa ya kuagiza vyombo vyako kufika Makurunge kwa ajili ya kuja kuangalia taharuki kubwa ya wapiga kura wetu. Lakini pia niwaombe wananchi, kamati ambayo imetoa mrejesho na mimi pia naifuatilia, najua mimi nafanya kazi katika misingi ya kuzungumza na chama na serikali, lakini pia nimeona umuhimu wa kamati hii kama ni sehemu ya kusaidia kueleza ukweli uliopo kwenye eneo hili, pia naiunga mkono. Lakini pia niwaombe wananchi wote mlioko kwenye eneo hili kushirikiana kwa pamoja ili kusudi taharuki hii iweze kuondoka. Kweni kamati peke yake haitoshi, chama peke yake hakitoshi. Sauti yenu, maombi yenu kwa namna yote vile, iwe kwa imani ya dini, iwe kwa imani ya yote, tuungane kwa pamoja kuieleza taifa juu ya taharuki ya wananchi hawa.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000. Ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yani 0748 400 400.